Hiyo kwingineko ni kwamba meneja wa uchaguzi wa IEBC katika kaunti Kakamega, Joseph Ayata, amethibitisha kuwa tume imepokea vifaa vyote vya uchaguzi isipokuwa karatasi za kupigia kura na kwamba inatarajia kukutana na wagombea wote pamoja na maafisa wa usalama kujadili maandalizi ya uchaguzi mdogo ujao. Akizungumza katika makao makuu ya IEBC mjini Kakamega, Ayata amesema mikutano hiyo ya Jumatatu itahusisha wagombea wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava na wadi ya Kisa Mashariki, ambapo maagizo madhubuti ya kudumisha utulivu yatatolewa. Wakati huo huo, mafunzo kwa maafisa wa uchaguzi yanaendelea wiki nzima ili kujiandaa kwa uchaguzi mdogo wa Novemba tarehe 27.
I wish to assure Kakamega people that we are very prepared for the two elections, elections in Malava and Kisa East. We have started with the trainings today for the sets, then followed by DPO and POs, and then clerks. So we have received quite a lot of materials, and I think so far so good. In regards to security, I think the security is top-notch. We are likely to have a meeting with the candidates next week so that we discuss the security issues and how we are going to go on during these by-elections. When it comes to the campaigns, we have witnessed very peaceful campaigns so far. We have not gone to anything to be concerned about, and we hope it will continue the same up to the election period. And we can assure people of Kakamega that the two by-elections will be free, fair, and verifiable. But we expect to have all the KIEMS kits and the rest today or tomorrow, and we'll ensure that they are properly configured for the two by-elections.